Sasa hizi habari za hapa?
Salama shemeji. Safi tu.
Ah, niambie bwana wewe, maana umekuja kusikiliza wito wako shemeji yangu.
Shemeji, sio vizuri sana na yeye kuzungumzia hapa. Biko tuingie ndani, utie tabako kidogo, utie baraka. Tukazungumze.
Shem, mazungumzo gani hayo mpaka ndani tena jamani, kwani hapa tuwezi kuongea?
Tunaweza kuzungumza hapa nje, lakini sasa macho ya wengi kwa ni mtu. Unafahamu hilo? Shemeji, tuingie ndani kabisa. Unatia baraka. Utie baraka bwana.
Sawa.
Karibu. Karibu shemeji. Hapa ndo nyumbani. Jisikie upo nyumbani. Unatumia kinywaji gani sijui?
Ah, asante shemeji, wala hata usijali. Nimekuja kusikiliza tu wito wako, wewe niambie tu.
Okay shemeji. Dhumuni la kuita hapa ni kweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu.
Umeshindwa kuzuia hisia zako yani kivipi?
Nimetoka kupenda.
Lakini Kindamba, si unajua kwamba mimi ni mke wa rafiki yako. Iweje leo uniambie maneno kama hayo?
Ni kweli, lakini nimeshindwa kuzuia hisia zangu.
Labda nina kitu gani cha utofauti ambacho wewe kimekufanya labda eti useme kwamba eti nakupenda mke wa fulani, inakuwaje?
Unajua shemeji, wewe ni mzuri sana. Una sifa za kuitwa mwanamke.
Hapana, lakini mimi mbona kawaida tu.
Hapana shemeji, wewe ni mzuri sana. Uzuri upo wa aina mbili. Kuna uzuri ambao unaonekana na uzuri ambao usionekana. Na sifa zote hizo wewe unazo.
Ah, hatari sana. Kindamba jamani. Haya, hizo zisizoonekana ni zipi hizo?
Huwa mara nyingi unaonyeshwa kwa vitendo. Asante sana Jamila kwa huduma yako. Na huo ambao uzuri ambao usionekana.
Asante na wewe. Lakini naomba nikuombe kitu. Naomba jitahidi sana mume wangu asilijue hili.
Kwa hilo nakuomba toa shaka. Atufahamu na atujue kabisa. Kuwa na amani.
Sawa, nitashukuru.
Okay. Unajua shemeji, wewe ni mzuri sana. Una sifa za kuitwa mwanamke.
Uzuri upo wa aina mbili. Kuna uzuri ambao unaonekana na uzuri ambao usionekana.
Jamila mke wangu. Jamila. Jamila. Mke wangu. Jamila. Vipi, uko sawa kweli mke wangu?
Niko poa.
Uko poa?
Niambie.
Naona uko mbali kabisa.
Hamna.
Uko sawa?
Niko poa.
Ah, haina shida. Basi hela nimekuachia mezani hapo.
Sawa.
Sawa?
Ah, poa.
Karibu.
Asante.
Ah, shemu huyo.
Ah, shemu vipi?
Safi mzima.
Mzima shemu, mambo anasema.
Safi, karibu.
Da, asante shemeji yangu.
Karibu ndani.
Ah, panatosha tu hapa shemeji yangu, wala usina wasiwasi. Maanake niko juu juu kidogo.
Mzima lakini.
Mimi mzima, si wewe.
Safi za nyumbani.
Ah, tunamshukuru Mungu tu, japokuwa sio kivile, lakini tunamshukuru Mungu.
Kuna nini tena, mbona nitisha?
Ah, kawaida tu shemu. Kawaida tu. Shemu, nimekuja hapa nina shida kidogo imenikalia kooni.
Shida gani tena shemeji yangu?
Nina shida shemeji. Yule mzee pale baba mwenye nyumba amekuja. Ananidai kama 150,000. Yaani nimejaribu kumpa saundi nini kipengele lakini kashindwa kunielewa, kakomaa yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba shemeji yangu uniazime 150,000 ili nimtulize huyo mzee. Mimi siku mbili hizi hapa nirekebishe mambo yangu nini? Fasta fasta tu nakurudishia hela yako.
Shemeji yangu, hata sikudanganyi. Hapa nilipo ndani sina senti tano. Na hivi shule zimefunguliwa, maana hela zote nimalizie kwa watoto wa shule. Ada, mwingine madaftari, mwingine begi, mwingine nini. Ningekuwa nao ningekuwa zima. Sina hata mia unavyoniona hapa mweupe.
Nimeshakwama.
Shem, ngoja, nimekumbuka. Kuna yule rafiki yako yule sijui Kindamba. Kwa nini usiende kwa yule ukamwazime? Nenda kamjaribu ta yule. Nenda kamjaribu.
Kweli shemu, umenipa wazo. Ngoja niende. Ah, nashukuru shemeji yangu basi.
Aya shemeji, pole.
Ah, samahani kwa usumbufu lakini.
Amna, usijali, karibu bwana.
Ah, asante.
Aya, msalimie Jamila bwana.
Haya, asante. Zimefika.
Aya, haya, asante.
Haya.
Aya, bye.
Haya.
Na siku leo nimefurahi sana kwa mzuri.
Oh, sijali bebe. Hadi hivyo nakupenda sana unajua.
Jamila, wewe ni fundi sana hizo.
Amna kipenzi changu, mbona huu ni mwanzo? Mbona utaenjoy sana?
Kweli?
Ndio.
Na kweli nimeenjoy kusema kweli. Yaani hapa nilipo hapa, yaani kwa naomba tu kwamba ukubali hata baadaye pia uje.
Ondoa shaka, nipo kwa ajili yako. Muda wote unaonihitaji nipo.
Ah, mimi tena. Yaani ikiwezekana ni hata baadaye tena urudi.
Utakuja kufumwa shauri yako.
Hamna bwana. Ila kweli maana yule mjomba kwanza alikuwa tolo kama vile anaweza kumtia mpakati kidogo. Korofi yule. Ila jitahidi sana kutunza siri, mumeo asifahamu.
Sawa, binafsi yangu mimi hakuna shida yoyote, labda upande wako wewe, maana ule swaibako kabisa. Siku sijui ukajisahau umekaa na mume wangu kaanza kumwaga sifa zangu tena.
Hapana, siwezi kufanya hivyo, maana kutoka mimi najiamini na najua kutunza siri. Lakini kwako tu Jitahidi sana.
Ah, leba tu nikuondoe hofu kipenzi changu. Binafsi yangu mimi sina shida yoyote wala shaka yoyote. Hofu kwako wewe. Basi sawa kipenzi changu. Unajua mimi nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda sana. Ila basi Jamila, kwa nini kwa baadaye usirudi?
Hey, baby, naomba uniache kwanza niwahi nikampikie mwenzio huko.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.